Kwa majina naitwa Dr. Yona Gandye. Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo pamoja na mfumo wa umeme wa moyo. Tunaposema mfumo wa umeme wa moyo tunamaanisha kwamba moyo una uwezo wa kutengeneza mapigo yake. Sasa namna ambavyo mapigo haya yanatengenezwa, yanaanza kama msisimko ambao unasambaa ndani ya misuli ya moyo na kufanya moyo uweze kutanuka na kusinyaa. Na mapigo hayo basi yanakuwa ni kati ya kawaida ni kati ya 60 hadi 100. Kwa hiyo namba yoyote utakayoipata kati ya 60 hadi 100 tunasema kwamba moyo una uwezo wa kutengeneza mapigo yake katika hali ya kawaida. Sasa tunasema ni mfumo wa umeme kwa sababu ili mapigo yatengenezwe lazima kuwe na msisimko wa ile misuli ya moyo. Sasa utakuta kwamba asili yake ni kama umeme tu wa kawaida kwa sababu inatumia charges na kila kitu, na ndio maana ikachukua jina la mfumo wa umeme wa moyo. Katika wagonjwa ambao tunawapokea wenye matatizo ya moyo, uwe moyo unashindwa kufanya kazi, kuwe na tatizo la shinikizo la damu kwa maana ya hypertension, pamoja na wale wagonjwa ambao wanapata heart attack, mara nyingi mfumo wa umeme unakuwa ni moja ya system ambazo zinavurugika. Basi inapotokea hivyo inapelekea kwamba utendaji wa kazi wa moyo unazidi kudidimia chini, na wengine basi kama moyo kumeshindwa kufanya kazi, basi kutakuwa na ongezeko kubwa la kutokuweza kufanya kazi. Hivyo basi tunavyofanya marekebisho kuhakikisha tunaondoa lile tatizo, basi tunauwezesha moyo basi kuweza kuongeza ufanisi wake na kuweza kusukuma damu kwa kiwango kinachostahili. Hapo awali hii huduma ilikuwa kwa asilimia zote 100 ilikuwa inatolewa nje ya Tanzania, na kwa sababu hiyo basi kulikuwa na gharama kubwa sana ambazo wagonjwa wetu na nchi nzima ikiwa inaweza kutumia kuweza kuwahudumia wagonjwa, kwa sababu unapaswa kuwasafirisha, unapaswa kuwalipia, na gharama unavyolipia mgonjwa ambaye si wa ndani inakuwa ni kubwa sana. Sasa kwa takribani huu ni mwaka wa 4 serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuwa imeanzisha hii taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ilituwezesha kwa kuweza kufunga mashine maalum ambazo zina uwezo wa kusoma na kugundua matatizo ambayo yana hitilafu ya mfumo wa umeme. Sasa sisi kama wataalamu na sisi tumekuwa trained kuweza kuzitumia na kuweza kubaini matatizo ya mfumo wa umeme wa moyo na basi kuwapa huduma wagonjwa wetu. Kwa hivi sasa ni kwamba timu ya ndani ina uwezo wa kufanya kazi kwa kujitegemea, lakini pamoja na hayo dunia inabadilika na sayansi inabadilika, hivyo kumekuwa na ushirikiano na wenzetu kutoka sehemu mbalimbali, iwe China, Egypt pamoja na India, na tunavyofanya vile tunabadilishana uzoefu na inatusaidia na sisi pia kuweza kuwa na uhusiano na hao wenzetu, ambapo tunatengeneza mahusiano yanayopelekea sisi tuweze kupeleka hata wanafunzi waweze kutoka Tanzania waweze kujifunza kutoka kwenye vyuo vya nje, na hivyo basi kupanua wigo na ule uwezo wa ndani, namna ambavyo tunaweza kuwahudumia Watanzania. Hitilafu ambayo tunasema ni complicated. Hawa ni wagonjwa ambao walikuwa na tatizo ambalo lina kitaalamu linaitwa atrial fibrillation, kwa maana kwamba uzalishaji wa moyo kati ya chemba mbili, kwa maana atrium na zile chemba za chini zinaitwa ventricle, kulikuwa hakuna uhusiano. Sasa mara nyingi matatizo kama hili linavyokuwepo linakuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu linaweza ikasababisha damu ikaganda, na damu ikishaganda basi ikipata damu ikisukumwa kidogo, ule mgando basi utaendelea kuelea ndani ya damu, na ukishafika sehemu ya mishipa ya ubongo ule mgando unaenda ukaziba, na wagonjwa wanapelekea kupata stroke, na wengine wanaweza kafariki ghafla. Sasa tuliandaa hii camp, tukamwalika mshirika mwenzetu ambaye ni Professor Mevet, anatokea Cairo, Misri. Tumefanya naye takribani hii ni mara ya 6. Na leo mmeona tulikuwa na mgonjwa ambaye tumekaa naye zaidi ya masaa 2, na baada kumhudumia ni kwamba ameweza kurudi katika mfumo ule wa kawaida kabisa unaitwa sinus rhythm, na mgonjwa huyu atarudishwa wodini Na kesho ataendelea kutembea vizuri kabisa, na ule uhatarisho wake wa kugandisha damu tumeshauondoa, na tunategemea kwamba zaidi ya 60% atakuwa kwenye mfumo wa kawaida hadi miaka 2 itakapokuwa imepita. Na tutaendelea kumfuatilia akiwa kwenye dawa kuhakikisha kwamba ile hali inakuwa imetengemaa. Magonjwa ya moyo kuna wakati yanaweza yakawepo ndani ya mwili bila kuonyesha dalili, mfano shinikizo la juu la damu kwa maana hypertension, na dalili na hatua za awali za moyo kuweza kutanuka bila kuonyesha dalili yote ambayo inamfanya mhusika kuweza kutafuta huduma ya afya. Sasa unapokuwa umechelewa, lile tatizo likaendelea kukua ndani ya moyo, linasababisha mabadiliko ya kimaumbile na ule usisimuaji wa misuli ya moyo kubadilika na kupelekea mgonjwa kuwa na hali hii ambayo tunasema sasa amepata hitilafu ya mfumo wa umeme. Sasa inapofika hatua hiyo ni kwamba kama bado atakuwa hajatibiwa, ina maana kwamba tu mgonjwa anajiweka katika hatari ya moyo wake kushindwa kufanya kazi na au kuweza kupelekea uhatarisho wa kupata stroke. Sasa wananchi tunawahamasisha waweze kuwa na ule utaratibu kwamba pale anapojisikia kwamba yeye hana tatizo aweze kufanya check up, kwa sababu ile inaweza kabaini tatizo lilikuwa bado ni awali kabisa kabla hatujafikia kwenye hatua ambazo tunasema kwamba tatizo limeshakuwa kubwa na uwezekano wa kutoa matibabu ikawa either haiwezekani au ikawa ni gharama kubwa sana.
This is Dr. Mervat Aboul Maati, Professor of Cardiology and a consultant of electrophysiology at Ain Shams University from Egypt. This is my sixth visit to JKCI Hospital in Tanzania, Dar es Salaam. It's my pleasure to be here every other time. Each time I see the progress of the EP team with Dr. Gandhi, Dr. Khuzima, under the supervision of Professor Muhammad Janabi, who built up this lab with the latest technology, which is the CARTO. CARTO is a 3D technology which enables us to build a virtual map of the left of the heart of each chamber. We did today a difficult case with patient who had atrial fibrillation since 2 months in a row, and he was in this rhythm until we ablated him. What did we do? We cauterized the left side of the heart where the foci come out, and then we brought him to his own sinus rhythm for the first time in his life. Yes, it is a difficult case, but we have similar cases back home in Egypt, which we do it successfully. I'm really glad with this team. I'm really glad with the manager of this hospital who helped us. We started this workshop yesterday. We did about 6 cases. We're all successful, young people, old people, all ages, devices, ablations. Actually, Tanzania, Dar es Salaam, JKCI will be the leadership of all East Africa to lead this electrophysiology, which is a service not present in every African country. We are Africans, we have to help one another.